Kisha Mtume aliwatumia tena mwalimu. Thumma arsala ilaihim Amr ibn Hazm, kisha Mtume alayhi salam akamtuma kwa wao sahaba Amr ibn Hazm liyufaqihahum fi din, kwa ajili awataalamishe wao katika dini. Wakapelekewa mwalimu. Angalia ukisoma huu ukombozi aliokuwa anaufanya Mtume alayhi salatu wasalam na kuifungua miji, watu wanaposilimu tu, hatua ya kwanza anawatumia mwalimu. Umeiona siri hiyo? Kwa kuwa huo ndio uhai wa dini. Hatua ya kwanza apelekwe mwalimu akawasomeshe watu. Mwalimu akifanya kazi yake vizuri, mambo mengine yote hayo yatakuja. Misikiti itapatikana, madarisi zitakuja, si ndio? Mwalimu akifanya kazi yake vizuri, kama ni hizo shule zitajengwa, hayo mahospitali mnayotaka yatapatikana. Lakini kwanza Mtume alikuwa akituma walimu. Umeona hapa, alikuwa atumi wauguzi, si ndio bwana? Wala mainjinia, wala alikuwa atumi tende wala kanzu. Maana mkiletewa tende mnaona ndio mmekumbukwa, lakini mkiletewa mashehe mnaona hamjatendewa haki. Kweli mashehe tumewaona, lakini wamekuja mikono mitupu. Shekhe Waswahili hao, mashehe wamekuja mikono mitupu. Imekuwa sasa sisi ndio tuwahudumie sasa. Basi tumewatafutia mahoteli, naona bwana, tumekaa nao. Yani watu wanaona wamedhulumiwa kwamba wameletewa mashehe bila hela. Lakini ukisoma da'wa, Mtume akipeleka walimu mwanzo ndio kitu bora hiko. Umeelewa? Ukisoma chukua mazingatio. Barakallahu.